Mpenzi wangu.
Karibuni ndani.
Asante, asante.
Asante.
Na leo umekuja na mgeni leo.
Ni sija kutambulisha, huyu bwana ni ankali. Huyu ndo mjomba wangu huyu.
Ah.
Kwa hiyo nikaona ni bora nije naye hapa, itakuwa ni vizuri zaidi hata kwenye masuala ya utambulisho.
Kwa kweli, kwa kweli.
Unajua mimi tunaishi tu kawaida kawaida. Naweza nikaumwa niko huku ukashindwa kumpigia. Kwa hiyo mjomba wangu nimeona nije naye. Hana shida kabisa. Kwa hiyo kuwa na amani mpenzi wangu.
Ah, mimi na amani, amani nayo. Karibuni.
Asante.
Karibu shemeji, karibuni.
Mimi hapa sio shemeji yako, mimi ni ankali. Mashemeji zako wapo, tena wapo kibao, utawaona. Wewe una mashemeji wengi kuliko mawifi. Mawifi una wawili tu, Mama Zulea na Aisha Kidoti, lakini mashemeji hizi kibao. Kuna shemeji yako mmoja anaitwa Baruti yupo, kuna mwingine anaitwa Tini White yupo, kuna mwingine anaitwa Oswaga, huyo anasafiri safiri huyo, mara Kanada mara Uganda. Simu zenye kaacha kuuza Kariakoo. Bwana, una mashemeji wengi wewe. Kuna mwingine anaitwa nani, Babu Idi. Wako wengi kibao, kuna kina Kasimu wote bwana. Bwana, mashemeji wako wengi, watakuja utawaona. Mimi ni ankali wako. Ni mjomba wako kabisa kabisa. Unajua nini ankali, kuna story moja ilikuwa hujui. Zamani mimi na mamake yupo tumepishana kidogo, hata shule, usinibanie kijicho. Hata shule tulikuwa tumeachana madarasa mawili tu. Mimi nilikuwa darasa la tano kama sikosei, mara mamake yupo alikuwa darasa la saba. Sasa siku hiyo nakumbuka ilikuwa tumetolewa mchana.
Ankali tulia basi.
Ni wali.
Mwache ongee.
Hamna mpenzi wangu bwana, usijali. Unajua mjomba ni mgeni. Kwa hiyo ni vyema tukamkaribisha ndani, hata majirani wasije wakajisikia vibaya. Mbona huyu mgeni anapiga piga makelele? Kwa hiyo bora kaingia ndani tunapokea na vizuri kuliko huku nje makelele hayafai.
Ni wali. Wali unanidharaulisha kweli, najikuta naropokwa ropokwa tu.
Karibu anko.
Asante, asante.
Sema mume wangu nimesahau malimao tu, kila kitu tayari.
Basi nikachukua nipeni ile nikachukua.
Mimi nipo, uende wapi? Tulia.
Mwanangu wali namna hiyo, siku ukio wewe nitakaa mbali, unaweza hata ukanipiga chupa.
Sasa mpenzi wangu, malimao kama mangapi?
Matano matano.
Buku hiyo. Buku hiyo.
Ankali una buku hapo mara moja.
Buku nitoe wapi sasa mimi? Buku nitoe wapi sasa? Bwana kunitetea dharau bwana, buku nitoe wapi mimi?
Kwa hiyo unaendea malimao.
Sasa na sasa hivi mpenzi wangu naenda kuchukua.
Anko karibu ndani.
Ankali karibu bwana, jisikie nyumbani.
Nyumbani.
Kwa naye makini, hana shida.
Ah, niko ndani. Usijali.
Basi bwana.
Sawa sawa, asifanye haraka bwana, maana ndio mwenyeji hapa.
Niko ankali. Bwana, unajua mkweo bwana, kuwa makini, maana mtoto cheupe unaweza kushangaa ibilisi amekuingia kama tatizo. Mimi sitaki ugomvi.
Shika dabu yako. Mimi ni kama mama yako, mbwa. Mimi ni kama mama yako. Sasa unavyoona yani kama naweza nikalala kulala na wewe kama nimelala na wewe. Mimi naweza nikatembea na wewe.
Sasa ankali matusi hapo.
Sasa kwa nini unanitukana sasa?
Sasa si nani mkweo?
Shika dabu yako bwana, shika dabu yako.
Ai, tatizo ibilisi.
Sio yote. Wewe ni mko wangu, eti huyu ni mko wangu.
Makelele sasa na
Huyu sasa ndo unaleta kelele za nini bwana?
ingia ndani na
Alafu angali ile story ya darasa la 7 hadi la 5 anaihadisia yote.
ya nini sasa hiyo sio inamsaidia nini huyu mwanamke?
Tunakorofishana nini? Wewe ulikuwa unajua mwisho wake?
Sasa wewe umekuja hapa kwa ajili ya pilau. Unataka hata pilau yenyewe usile sasa.
Ile na hadisia ile. Si hadisi basi anaenda. Angalia si hadisi.
Au sana bwana.
Basi hadisi, si hadisi basi nenda basi, si hadisi basi. Wewe hutaki story za zamani flashback zinaitwa TBT Tabata Kisukuru hizo. Basi mama yake yule bwana.
Karibu.
Asante angali. Asante.
Karibu kae.
Asante bwana. Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu hapa ndo nyumbani, jisikie nyumbani.
Sawa, na shida. Sasa nataka nimalizie ile story ile nini ya shule. Hapana, nimezuia bure. Alafu kitu chenye kilikuwa kizuri. Kama siku tulikuwa tunatoka, mama yake alikuwa darasa la 7, mimi nilikuwa la 5. Tumefika mpaka njiani, kufika njiani jua lilikuwa kali, siku tukafika nyumbani, kufika nyumbani pale marehemu bibi yenu sasa alituletea chakula tukala. Na sio hivyo. Tukala. Bwana tuko wengi hapa. Wewe Masela, pita ukae, wewe bro. Pita pale bwana. Tuko wengi bro.
Hivyo mwanamke, unakosa nini kwangu?
Mrangaso.
Ankali.
Ndio ndio.
Nimepishana na watu wawili wamejaa. Wanasema kwamba wanakuja hapo bwana, kuna mtu anatembea na mke wake. Kwa hiyo kuna shughuli ya kufanya kwenye baa, anataka kuja kubaka. Sasa tu ni mtu makini, kwa hiyo fanya hapo ukimbie mjomba.
Hii.
Angalia mshabakwa hiyo. Bwana kuna mmoja na t-shirt ya kijani. Huyo jamaa ananiangalia kama mimi ndo wewe. Bwana jamaa huyo hapo ongeni naye jamaa huyo kiranga sio hapo bwana. Huyo ndo ongeni naye mmeelewana bwana.
Unaenda wapi?
Mmeongea mmeelewana. Bwana mmeongea mmeelewana.
Kaa hapo chini basi. Mbona tunataka misogea ya kibodi?
Si mmeongea mmeelewana. Si mmeongea mmeelewana. Niko sema nini?
Tulia basi.
Ni mwanangu. Kirangaso mmeongea.
Bwana. Tulia. Utakuwa tulia. Sio mtoto mdogo tu. Hapo wewe. Unaenda kuzingatia na kugalamikia, unajiona sister du kolodi, alafu mwisho wa siku unatembea na vishanta tu watoto wadogo, si ndio? Tuletee wewe, simama juu. Simama juu.
Nimesimama.
Simama.
Oya, tulia dogo.
Wewe nani ndogo wako? Wewe nani ndogo? Wewe nani ndogo?
Tulia basi bro, tulia bro.
Oya mwanangu nitakutoboa dakika 0. Wewe.
Sawa bro. Niko nimetulia.
Oya. Oya wewe.
Nimetulia mwana.
Nitakuletea uchizi wewe. Sio machizi.
Sawa sawa.
Tushashi na machizi wewe sio chizi ujue.
Na kabisa kabisa.
Unaelewa? Wewe tatua watu ndio huko. Wewe shemeji yako nani chula wewe mshamba wewe, mimi shemeji yako. Na wewe huyu mwenyewe namteka tunaondoka naye kwa masaa.
Oya bro, oya bro. Una mafuta tuondoke nayo au tuache?
Oya mafuta nini? Mafuta wewe unataka kuondoka na mafuta?
Nimesema tuondoke na mafuta au tuache?
Mafuta tunayo sisi kwenye gari mule. Tena wewe mwanangu wewe, wewe unatumia baby care.
Bali. Sifuri. Baridi basi.
Ondoke huko. Wewe.
Oya washikaji, twende mtueni mafuta.
Wewe chula wewe. Unakuja. Mafuta yale mafuta naona mafuta. Sio nje tuna debe tatu ya mafuta huko napoenda.
Sawa sawa.
Shamba wewe. Tondoke huku.
Napatia tu mwanangu.
Baba si faster.
Si nimevaa mwanangu.
Wewe usinikolomee kabisa, nitakuletea uchizi, nitakuletea usela. Umeelewa? Usichukue si baridi baridi. Yaani wewe, yale mafuta unaona pale kuna debe tatu huko unapoenda kwa masesela. Wewe tunampeleka kwa huni wote.
Oya sikia mune, wewe sikia basi. Yaani hivyo unavyokoroma sio dakika sifuri, yaani unamtisha mwanangu kafurugika kitu.
Wewe umevurugika, wewe umevurugika.
Tulia basi.
Wewe umevurugika.
Sijafurugika.
Wewe umevurugika.
Fanyeni mriziki nyinyi, sijafurugika baridi
Oya, sikia nikuchane sawa. Mwenzio mimi naitwa Mnuno 5000 cheko la buku. Ha, nimemaliza.
Sasa Mnono 5000 cheko la buku.
Unasemaje? Sio hivyo. Hivyo wewe umeambiwa hivyo.
Anasemaje sasa?
Mnuno 5000 cheko la buku.
Mnono 5000 cheko la buku. Ha.
Ondoke huko. Twende.
Oya, oya.
Sogea huko, oya nini wewe twende.
Oya mwanangu, oya sikia.
Twende huko.
Oya sikia basi. Yaani mwanangu sichokijua yani.
Wewe nakupeleka kwa masesela, twende kwa
Dakika yaani au masema yako unataka kulia. Hebu niacheni kuone.
Wewe.
Wewe.